Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ni wakati mwingine tena tunaendelea katika sehemu yetu ya tatu kwa lengo la kujuzana na kufahamishana ni vipi ambavyo unaweza kuzisemesha khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo katika mwili wako, bistimalil Qur'an, kwa kuitumia Qur'an, shifaan likulli maradhin, ikiwa ni ponyo katika kila aina ya maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tulivyoeleza na tukasema katika sehemu ya pili ya kwamba katika Qur'ani zipo baadhi ya aya, kwa aya hizo zinaweza zikazisemesha vizuri khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo katika mwili wako wewe mwenye maradhi, na Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia kupitia katika wasaili huo, Allah akakujalia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuliweza kuona majaribio na bahthi, kwa maana tafiti zilizofanyika katika nchi ya Marekani, Florida, lakini Istanbul, Uturuki. Bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa tunakwenda kuzifahamu zile marahili, hatua ambazo walizopitia wale ambao waliotumia Qur'an ashifaia katika mifumo ya kitibi. Je, walipitia hatua gani? Kama tulivyosema katika maktaa iliyopita ya kwamba kuna marhala mbili za msingi ambazo walizopitia, na hapa tutazieleza hizo marahil, alafu inshallah biidhnillah ndipo tutakuja sasa kufundisha namna gani mtu anaweza kuitumia Ayatul Kursi ikasema na khalaya, au hasa katika jihazul manaa, yani utaratibu kabisa wa sistimu nzima ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, ili ziwe na pawa na nguvu ya ajabu katika kupambana na kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ama nataiju lmarhalati lula, ama natija au mavuno yaliyopatikana katika marhala ya mwanzo baada ya watu kuitumia Qur'an shifaiya katika mifumo ya kitibi, je, natija gani ambayo iliyopatikana biidhnillah? Hapa naomba twende vizuri. Bila shaka lau utayajua haya na ukayafanyia kazi, utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Bila shaka utasema Mola wetu, haukuyaumba haya yanayoelezwa hapa kwa ajili ya mchezo au upuuzi, la bali Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Na kadhalika imani itakita katika mizizi ya mioyo yetu, na bila shaka tutakuwa ni watu waliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema athbatat at-tajaribu al-mabdaiyati al-bahthiya wujuda atharin muhdiin lilquran fi 97% min at-tajarib allati ujriyat wa hadha al-athar dhahara fi shakli taghayyurat fiziolojiyya. Tunasema athbatat at-tajarib, majaribio au tafiti zimethibitisha baada ya kufanya majaribio almabidaiya, Tena majaribio ya mwanzo kabisa albahthia katika sala la utafiti, wamebainisha nini? Yani kumebainika kitu gani? Bila shaka wujuda atharin muhdiin lilquran, kumepatikana athari ambayo iliyoonyesha kwa watu kupata utulivu kwa maneno ya Qur'ani pale ambapo wanapokuwa wakisomewa, na hii imepatikana fi 97%, kwa asilimia 97 min atajaribi, ya majaribio allati, majaribio ambayo bila shaka ujriati, yaliendeshwa vizuri na yakafanywa katika hali iliyokuwa bora. Hadha al-athar dhahara fi shakli taghayyurati fiziolojia, na athari hii ilipatikana kutokana na mabadiliko ya kifizioloji, kama jinsi ambavyo tulivyosema tunapoizungumzia fiziolojia maana yake tunazungumza wadhaiful a'dha'i wal ajhizatil hayawiya, maana yake tunazungumza masala mazima utendaji wa kazi ya viungo vya mwanadamu, lakini kadhalika tunazungumzia sistimu nzima ya vilivyo hai vinavyoishi katika mwili wa walio hai. Wayatadhamanu dhalika, lakini kaifa taqumu alajhizatu aludhiyatu walkhalaya. Na tukisema ilmu ya fizia maana yake imedhamini ni namna gani kwa elimu hiyo watu wanaweza kujua sistimu nzima inayosimamia katika viungo, lakini kadhalika na zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Na katika fiziolojia kuna vitu vinavyoitwa aljuziyatul haya. Juziyatul haya ni nini? Juziyatul haya tunasema alamalul kimiaiyatu wal fiziaiya, ni amali ya kimiawi pamoja na fiziai. Nini kimiai? Nini fiziai? Tunapoizungumza fiziai kitaalamu na kimaarifa ni ilmu maalum, ilmun yuni bidirasat ma yataallaqu bilmaddati au tahrukatiha. Maana yake tunazungumzia ni ilmu maalum ambayo ilmu hiyo inataalaki, inahusiana na masala ya madda, maadini ya aina mbalimbali yaliyo katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika taharukatiha, na utendaji wake, au taqatiha, au zile taqa. Kwa maana tukizungumza taqa tunazungumza masala ya energy, kwa maana tunakusudia msisimko au umeme, ikiwemo wayumkinu an takuna hadhihi taqa ala shakli harakatin au dawin. Na tukizungumzia taqa nao zimegawanyika katika sehemu nyingi sana, na inawezekana ikawa katika masala ya haraka. Tukisema haraka, yani kule kutikisika kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Hii ni katika ilmu ya fizia, katika mfumo wa taqa, katika mazingira kama haya. Lengo la kuyasema haya ni kutaka kuja kuona namna gani kwa kutumia Ayatul Kursi unaweza kuzisemesha khalaya zilizo katika mwili wako zikapata pawa na nguvu ya kupambana na maradhi, hatimaye wewe ukapona kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Au dhauin, au mwangaza ni katika sehemu ya ilmu ya fizia katika mfumo wa taqa, lakini kadhalika au kahruba au umeme ni katika sehemu ya ilmu ya fizia katika mfumo wa taqa, au ishau au mionzi ni katika sehemu ya ilmu ya fizia katika mfumo wa taqa, lakini kadhalika au jadhibia au mfumo wa mvutano, kwa maana smaku katika hali za aina kadha ni katika ilmu ya fizia katika mfumo wa hali ya taqa. Sasa huyu mwanadamu anapofanyiwa vizuri Qur'ani kwa utaratibu unaokwenda sambamba na matibabu, basi inakuwa na mabadiliko ya fiziolojia katika mwili wa mwanadamu. Physiology ndio mabadiliko katika hali ya namna hiyo. Lakini tukisema alkimia, kimia ni nini? Kitaalamu tunasema hiya dirasatul maddati wa khasaisiha, ni masomo maalum yanayoelezea habari ya maadini na vile vinavyohusika katika maadini na nini, wa sababu ittihadi almaadini au infisaliha, na ni sababu ya kuifanya yale maadini yaungane au yaachane. Hiyo ndio ilmu alkimia katika mazingira hali ya namna hiyo, lishakli mawadin ukhra. Lakini wa kaifa tatafahalu almawadu taqa, na vipi katika ilmu alkimia hii inaweza ikaambatana baadhi ya madini mengine Yakazalisha kitu kingine na ukatokana na energy pamoja na msisimko na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo yote haya tunataka kuyatazama zinaposomwa baadhi ya aya za Qur'an kwa utaratibu unaokwenda sambamba na masala ya kitibi. Ndio wanasema wataalamu na madoktor, wanasema kuna kuwa na shaklu taghayurati fiziolojia, kuna kuwa na aina ya mabadiliko ya hii fiziolojia. Maana yake kama umeme kutakuwa na mfumo mzuri, kama khalaya chembe chembe zina mashaka zitatengenezewa mfumo mzuri baada ya simai al-Quran katika mifumo ya tibi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa baadhi ya aya ambayo tutakuja kuitazama sana, Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii sasa mabadiliko ya fizioloji yanamaanisha nini katika natija iliyofanyika kwa watu waliofanyiwa majaribio? Kulitokea kitu gani? Ilitokea hali ifuatayo: tadullu ala takhfifi daraja tawaturi aljihazi alasabi tilqai. Bila shaka hii imepelekea kupunguza kiwango cha daraja, yani kiwango cha daraja ya tawaturi aljihazi alasabi, yani kiwango cha daraja ambazo zinaweza kuleta athari katika sistimu nzima ya nerves, mishipa ya fahamu ikapata madhara. Basi imeonekana lau kama mtu atafanyiwa tiba ya Qur'an, ina nafasi nzuri ya kupunguza tatizo la tawaturi aljihazi alasabi, kuwa na mashaka katika nerves au mishipa ya fahamu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika watafasili hadhihi an-nataij al-mabdaiya qad uridat ala mu'tamir as-sanawi as-sabi' ashara liljum'iyati at-tibiyyati al-islamiyyah fi Amrika ash-Shamaliya. Lakini kadhalika na kuyapambanua na kuyaweka wazi haya tunayoyasema, bila shaka natija ilianzia na kuonekana baada ya watu kuitumia Qur'an, hasa ikaelezwa nataiji na faida iliyopatikana katika mkutano wa mwaka iliyofanyika, mkutano wa 17 uliofanyika katika jumuiya ya tiba zinazokwenda sambamba na Uislamu, na huu mkutano ulifanyika fi Amrika Shamalia, katika Amerika ya Kaskazini, katika hali za namna hiyo. Walladhi aqada fi madinat Saint Louis biwilayati Missouri. Lakini kadhalika vile vile mkutano huu ulifanyika fi madinat St. Louis, katika mji wa St. Louis biwilayati Missouri, katika wilaya ya Missouri ulifanyika mkutano huu ukitazama matibabu ya Qur'an na natija zilizopatikana kwa wale wenye tawattur al-asabi, jihazi al-asabi, wenye mashaka katika mishipa ya nerves, yani mishipa ya fahamu, ambayo bila shaka wamepata nafuu na wengine kupona baada ya matibabu ya Qur'an katika mutamar ambao yani vikao pamoja na mikutano iliyofanyika imebainisha hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa sababu Qur'ani ikisomwa, hasa Ayatul Kursi na siri zake tutakuja kuzibainisha hapa, inaonyesha wazi wazi kuweza kutia nguvu katika zile khalaya, chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu na kutengeneza taghayuratul fiziolojia, mabadiliko ya kifizioloji kwa maana ya mwili, na hivyo mwanadamu kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika natija namba 2 iliyopatikana kwa tafiti zilizoonyesha baada ya watu kuitumia Qur'an katika masala mazima ya tibi, tadhammanat dirasat muqaranata limarifat ma idha kana atharu alqur'ani almuhdi litawattur wama yashabu min taghayyurat alfizyolojiyati aida fa'lan ila tilawat وليس لعوامل غير قرآنية أو نغمة القراءة القرآنية العربية أو لمعرفة السامع بأن ما يقرأ عليه هو جزء من كتاب مقدس. Tunasema tadhamanat dirasa, darasa mbalimbali zilizoendeshwa na zikafanya tafiti, muqarana, zikawa zikioanisha, limaarifa, kutokana na maarifa ya aina yoyote. Idha kana atharu alqurani almuhdii, ikiwa athari ya Qurani yenye kutuliza morali Na kutuliza maradhi katika mwili wa mwanadamu, hasa litawaturi, kutokana na mashakili yanaweza kusibu katika mishipa ya fahamu, katika moyo na mfano wa hayo. Yashabu min taghayyurati fiziolojia, yote haya yanakwenda sambamba kutokana na mabadiliko ya kifiziolojia, inakwenda sambamba kutokana na mabadiliko ya kifiziolojia. Yani Qur'ani inapofanywa vizuri kama tiba, inakwenda sambamba na kubadilisha kinacholeta madhara ili kiondoke kinacholeta madhara na vibaki ambavyo havina madhara katika mwili wa mwanadamu, hivyo afya salama na amani na siha iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hala namna tunasema aidan fi'la ila tilawa, na yote hayo yanapatikana moja kwa moja pale ambapo anapofanywa visomo vinavyokwenda sambamba na taratibu za kitiba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisa liawamil ghairi qur'aniya, lakini kama mtu atasomewa katika kwa kusomewa kwa vitu vingine visivyokuwa Qur'ani, au naghmati alqiraati alquraniyati alarabiyya, au ikasomewa kwa naghma nyingine ya visomo visivyokuwa vya Qur'ani ya lugha ya Kiarabu, akasomewa katika hali ya namna hiyo, basi nini kunatokea? Au li maarifati sami, au kukawa hakuna maarifa ya yule ambaye anayesikiliza katika hali ya namna hiyo, bianna ma yuqra'u alayhi juz'un min kitabin muqaddasin, ya kwamba kile anachosomewa ni sehemu katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa hakupatikana kitu cha namna hiyo, basi mtu huyu, yani ile physiology, taghayurati fiziolojia haiwezi kupatikana kwa mujibu wa namna ambavyo taratibu zimefanyika katika hali za aina kadha. Yani kama mtu atasomewa labda kwa lugha tu ya Kiarabu, lakini hayo yanayosomewa sio Qur'an, basi taratibu, yani tafiti zimeonyesha mtu huyu hafikii katika lengo la kupona. Au ikasomwa Qur'ani kwa tafsiri yake, kwa maana mtu akawa anasoma tafsiri tu ya ile Qur'an na sio Qur'ani yenyewe, pia tafiti zimebaini mtu huyu hafikii katika ile natija inayotakiwa. Lakini ikisomwa Qur'an, tafiti zimebaini ya kwamba kunakuwa na mabadiliko ya fiziolojia, na hivyo mwili unatengeneza mazingira ya kufanya mwili huu urejee katika afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka yapo majaribio mengi sana yaliyofanyika, na sasa nitakupeleka moja kwa moja katika episode yetu au katika sehemu yetu ya nne kuona namna gani sasa hii Ayatul Kursi inaweza kusema na khalaya na vipi inaweza kuponya maradhi mazito mazito na hata yale mepesi mepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hisabu gani? Kwa lugha gani Ayatul Kursi inaongea na khalaya zako, lakini kadhalika inawezaje kuzirekebisha kuwa katika hali kwa bora? Tukutane katika sehemu ya nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.